Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari. Mimi ni Hilal Seif Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Bodaboda yagonga treni mkoani Tabora na kusababisha kifo cha mtu mmoja na mwingine kujeruhiwa. Bi Salima Labani mkazi wa Lanima jijini Mwanza waomba wadau kumshika mkono kumsaidia gharama za matibabu. Katika habari za kimataifa, jeshi la Kongo la ukomboa mji wa Uvira kutoka kwa waasi wa M23. Na mkapu la habari linaanzia huko mkoani Tabora kwa habari ya tanzia. Binti mmoja aliyefahamika kwa jina la Tatu Mgeta, miaka 23, amefariki papo hapo, huku afisa usafirishaji ambaye jina lake alikuweza kufahamika kwa haraka akijeruhiwa kufuatia pikipiki waliokuwa wakitumia kuigonga treni ya abiria ilikuwa ikitokea mkoani Tabora kuelekea mkoani Katavi katika maungio ya njia ya reli yaliyopo kata ya Isevya manispaa ya Tabora. Saidi Kapalila ana taarifa kamili.
Ni katika eneo la ajali ambapo chombo hiki kimeshuhudia watu wakiwa wamefurika eneo hilo, huku maafisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora wakiendelea na zoezi la kuutoa mwili wa marehemu eneo la ajali pamoja na majeruhi kukimbizwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Na hapa mashuhuda wanaeleza tukio hilo pamoja na ombi lao kwa serikali.
Mimi natokea Isevya naenda mjini. Nimefika pale treni ikapiga honi. Nilipopiga honi huyu kaka kanyanyua kibendera. Abiria wengine walikuwa wamesimama hapa, waendesha daladala, umeona. Yeye akafika wa bodaboda hapa, alipoiona imekaribia kanyanyuka hivi akaruka akamwacha abiria wake ikampitia treni. Hapa hapa kabisa kafika. Treni imeanzia kupigia honi kule. Kwa hiyo hiyo ni uzembe wa nani? Wa bodaboda. Yeye ndio kaigonga. Nimeshuhudia kwa macho yangu, sio ya kwamba nimekuta tu ajali. Nimeshuhudia, nikuta nimesimama pale.
Ni mwanafunzi alikuwa anawahi kwenda chuoni. Kwa hiyo bodaboda haraka ile hakumuona yule bwana amenyosha kibendera huyu wa hapa kwenye kona hapa railway. Kwa hiyo haya matukio yanajirudia mara kwa mara yanatokea. Kwa hiyo tunaomba serikali irudishe zile kingo kwamba treni au hizi shantini zikiwa zinafanya ruti zake watu hao wanasimama, kwa sababu bodaboda uelewa ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba hili jambo lifanyiwe kazi kwa haraka.
Akiwa eneo la tukio, mwongozaji wa treni katika maungio ya njia ya reli yaliyopo kata ya Isevya Emmanuel Mtiku amewataka watumiaji wa barabara kuzingatia alama za tahadhari za barabarani.
Tunachoamini dereva yoyote anaelewa nini maana ya level crossing. Unapofika sehemu ambapo kuna level crossing, kuna vibao ambavyo kwanza vimekuambia wewe usimame, uangalie kushoto na kulia, lakini pia wewe kama una leseni unajua taratibu za leseni na level crossing. Kwa hiyo sana sana ni kuzingatia sheria na kuangalia, kujikumbusha. Wakati mwingine kuna kuwa na kozi mbalimbali wanatublash blash huko.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, afisa utawala kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora, afisa mnadhimu wa jeshi hilo Omar Simba, mbali na mambo mengine, amewataka wananchi kuongeza umakini wakati wa kuvuka kwenye maungio hayo ya njia ya reli.
Hali ya majeruhi tulivyoiona, ameumia tu maeneo tu ya mkono, lakini Huyu aliyegongwa ambaye ndiye alikuwa ni abiria kwenye hii bodaboda amefariki kwa sababu amebondwa sehemu ya kichwa na ubongo umetoka hapo hapo. Kwa hiyo tuseme tu amefariki na tumempeleka hospitali kwa ajili ya uangalizi zaidi. Kwa sababu eneo hili halina geti kusema kwamba treni ikija itasimama. Kwa hiyo watu wanaovuka maeneo haya hasa nyakati za asubuhi wanatakiwa wawe makini sana, kwamba lazima uangalie eneo kushoto, uangalie kulia, uangalie kushoto, uangalie kulia, afu ndio uvuke.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Hapa mkoani Mwanza, mkazi wa mtaa wa Igwabiti A sawa juu kata Lwanima jijini Mwanza, Bi Salima Laban miaka 29 amewaomba wadau wa hisani na wafadhili kumshika mkono kumsaidia gharama za matibabu ya maradhi ya moyo yanayomsumbua kwa muda mrefu. Zuberi Mgaya anatupasha zaidi.
Upande wa kushoto kuna mirija kwenye moyo, upande wa kushoto imesinyaa, damu haipiti kwa sababu imesinyaa. Moyo unafanya kazi kubwa sana kusukuma damu. Kwa hivyo ikawa inahitajika nipime vipimo zaidi, nikaa nimeambiwa na mpaka na matibabu niwe na milioni 2. Hali yenyewe ni ngumu, hata hela tu ya kujikimu kwa mahitaji ya pale nyumbani inakuwa ni ngumu. Hata mwanangu anayesoma shule na vitu nimesaidiwa tu na watu. Naomba mnisaidie.
Bi Salma Rabani ambaye ni mama wa watoto watatu aliyelazimika kusilimu katika dini ya Kiislamu, na hapa anaelezea madhila anayopitia baada ya kutelekezwa na mume wake, hali ya kuwa anasumbuliwa na maradhi ya moyo kwa kipindi kirefu hivi sasa.
Jina yangu ni Salma Laban. Kabla ya kuwa Salma nilikuwa naitwa Jema Laban. Ni mama wa watoto watatu. Nimeolewa na mwanamume wa Kiislamu na kunisilimisha, lakini kwa hivi sasa ninavyoongea hapa ni kama amenitelekeza, maana sijui alipo na yeye hajui mimi nilipo kwa sasa au ninaishije hajui. Na kingine, nina changamoto ya ugonjwa ya kiafya, nina tatizo la moyo.
Akielezea changamoto na hatua mbalimbali alizopitia katika maradhi hayo, Bi Salma naomba wadau mbalimbali kumshika mkono ili aweze kufanyiwa vipimo zaidi na kupatiwa matibabu.
Hilo tatizo linapokuwa linakuja, nakuwa siwezi kugeuka, nguvu kwanza huwa zinaniishia, kuzungumza kwenyewe siwezi. Yaani kuta wakati wafu naumia sana, yaani moyo unaniuma sana, siwezi kufanya chochote. Inapelekea mpaka muda mwingine naanguka, napoteza nafahamu, mwili mzima unachoka pamoja na miguu. Nenda hospitali ya Bugando nikaambiwa kwamba kuna vipimo nahitajika nivipime, ni gharama yake ni milioni 2. Sana na hali nilionayo sina huo uwezo. Naomba mnisaidie, yoyote yule anayeguswa na tatizo langu, mwenye uwezo kunisaidia nisaidie.
Unaweza kumshika mkono Bi Salma Labani kupitia nambari ya simu ya 0781336618 kwa jina la Jema Laban Masatu.
Tukielekea Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amewahakikishia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwa serikali itaendelea kuweka vivutio na mazingira bora ya uwekezaji ili kunufaika na miradi wanayowekeza. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa hiyo.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipozindua boti mpya ya Kilimanjaro 9 Dragon of the Sea inayomilikiwa na kampuni ya Azam Marine Limited, hafla iliyofanyika Mtoni Velde, mkoa wa Mjini Magharibi. Rais Dr. Mwinyi amesema serikali itaendelea kuimarisha sekta ya usafirishaji baharini kwa ujenzi wa miundombinu ya bahari Unguja na Pemba.
Serikali kwa sasa kwa kushirikiana na sekta binafsi inaendelea na ujenzi wa bandari ya Mpigaduri ambayo itajumuisha bandari ya abiria, mizigo pamoja na maegesho ya boti kwa shughuli za kitalii. Kadhalika, ujenzi wa bandari jumuishi ya Mangapwani tayari umeshaanza Ambayo inategemewa kujumuisha sehemu ya meli za mizigo ya makontena, sehemu ya kupokea meli za mafuta na gesi na eneo la chelezo kwa huduma za matengenezo ya meli. Katika hatua nyingine, serikali inaendelea na ujenzi wa bandari ya Fumba pamoja na bandari nyingine Unguja na Pemba ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka nchini.
Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema serikali itaendelea kushirikiana na wawekezaji katika nyanja mbalimbali kwa dhamira kuhakikisha wananchi wanapata huduma nzuri za hakika na kwa gharama nafuu.
Leo hii tunashuhudia mapinduzi makubwa katika sekta mbalimbali za biashara ikiwemo sekta ya usafiri wa baharini, ambapo kampuni za kizalendo ndizo zinazoongoza kwa kutoa huduma bora za usafiri wa baharini wenye viwango vya kimataifa hapa nchini. Serikali itaendelea kushirikiana na wawekezaji katika kutoa huduma za usafiri wa baharini ili wananchi wa Zanzibar waweze kupata huduma za usafiri zilizo bora na kwa gharama nafuu.
Akitoa maelezo ya boti hiyo iliyotengenezwa nchini Uchina, mtendaji mkuu wa kampuni ya Azam Abubakari Aziz amesema boti hiyo yenye uwezo wa kusafirisha abiria 631 imetengenezwa kwa viwango vya kimataifa.
Ina urefu wa mita 53 na upana wa mita 13 wenye hull maalum iliyofanyiwa simulation na majaribio na kuthibitisha kuwa unaiwezesha meli hii kuhimili hadi mawimbi ya mita 3. Meli hii ina uwezo wa kubeba abiria 631. Vile vile meli hii imejengwa kwa viwango vya juu vya kimataifa ikiwemo standard ya DNV kwenye upande wa structure and stability.
Taasisi ya Umoja wa Shule za Msingi za Kiislamu nchini TIPSO katika kuhakikisha shule za umoja huo zinaongeza ufaulu na kuboresha sekta ya elimu, umewajengea uwezo walimu kutoka shule wanachama katika nyanja za ufundishaji pamoja na malezi ya watoto. Taarifa ya Bi Aisha Mpatila inayo naye Zuberi Mgaya.
Mafunzo hayo ya siku mbili yamejumuisha walimu zaidi ya 150 kutoka shule wanachama katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na baadhi ya mikoa jirani, yanalenga kuendana sambamba na sera mpya ya elimu na maboresho ya mtaala.
Hii itasaidia walimu kujenga uwezo mzuri na namna kutunga maswali kulingana na mfumo wa sasa wa umahiri. Tumekwisha hama kwenye ule mfumo wa kukariri, kwa hiyo maswali ya sasa yanatungwa kwa mfumo wa umahiri. Changamoto ambazo nimeziona kwa walimu ni kutokana na mfumo huu kuwa mgeni. Kwa hiyo hii itasaidia walimu waweze kuongeza ufaulu kwa sababu wao sasa wamejinoa kwa kiwango cha kutosha.
Lakini kadhalika wamejengewa uwezo katika kulea nidhamu za watoto wao, kwa sababu ni sehemu ya changamoto ambayo inapelekea watoto wasijifunze vizuri. Kwa hiyo kwa ujuzi walioupata siku ya leo, tunatarajia wanaenda kuboresha maeneo yao ya kazi, na mwisho wa siku tutakuja kupata matokeo yaliyokuwa bora zaidi katika mashule yetu haya.
Kupitia mafunzo hayo yaliyobeba kauli mbiu maandalizi bora kwa matokeo bora, pia imefanyika tathmini ya shule katika namna ya kuboresha taaluma kwa shule husika.
Lakini kama haitoshi, walimu wetu wa lugha ya Kiarabu, walimu wetu wanaofundisha EDK wamepata structure bora kabisa za scheme of work pamoja na zile lesson plan ambazo before zilikuwa hazikuwepo. Tunatoa wito kwa shule wanachama wa TIPSO na walimu wote wasiohudhuria waweze kuhudhuria kwenye semina zijazo, kwani ujuzi waliopata hapa walimu ni katika nyenzo bora kabisa zitakazowezesha watoto wetu kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao ijayo na masomo yao kwa ujumla.
Semina kama hizi zitakwenda kufanyika Mwanza, Tanga, Dodoma pamoja na Zanzibar, katika ile mikoa ambayo shule za Kiislamu ziko nyingi. TIPSO inakwenda kuwafikia katika ziara maalum na semina maalum ambayo lengo ni lile lile, maandalizi bora kwa matokeo yaliyokuwa bora zaidi.
Mmoja ya washiriki wa semina hiyo ni Mwalimu Hamadi Hussein Mpole wa shule ya msingi Sheikh Hati Isa, amesema elimu iliyotolewa inakwenda kuwa msaada mkubwa katika muhula huu mpya wa masomo 2026.
Kwa kweli walimu tumenufaika nalo na alhamdulillah, kwa sababu ni mwanzo wa mwaka, ni jambo ambalo tunaenda kuliishi sasa. Kwa hiyo tunatarajia mabadiliko makubwa. Alikuja mwezeshaji ambaye ametuwezesha katika namna zote za kujiandaa, azimio la kazi pamoja na andalio la somo.
Kuna haya mabadiliko ametupitisha vizuri, na sisi walimu tunaenda kubadilika, tutafanya vizuri zaidi mwaka huu wa 2026.
Wawekezaji wa ndani na nje ya nchi wameendelea kukaribishwa mkoani Mara kutokana na uwepo wa fursa nyingi za uwekezaji ikiwemo shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu ili kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Hayo yamezungumzwa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi wakati akizindua shughuli za ujenzi wa mgodi mkubwa wa uchimbaji unaomilikiwa na kampuni ya Shuo Cheng iliyopo wilayani Butiama, na kusema serikali mkoani humo imeweka mazingira rafiki na wezeshi kwa wawekezaji.
Mkoa wa Mara ni miongoni mwa mikoa ambayo ina neema kweli kweli. Ina neema kwenye nyanja zote, kwenye kilimo, madini, uvuvi kwa maana ya ziwa. Lakini si hayo tu, kwenye maeneo mengine kama utalii na kwenyewe tuko vizuri. Tumekuwa tukialika wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta zote hizo. Niseme tu kama serikali ya mkoa tutakuwa tayari wakati wowote kukupatieni msaada wowote ule utakaohitajika.
Awali akitoa taarifa ya ujenzi wa mradi huo, kaimu afisa madini mkazi wa mkoa wa Mara Hamadi Tarai amesema kukamilika kwa ujenzi wa mradi huo itakuwa chachu ya kukuza pato la serikali ya mkoa huo na taifa kwa ujumla.
Tuko hapa kwenye eneo ambalo ni mradi mpya ambao utakwenda kuongeza mapato ndani ya serikali yetu ya mkoa, lakini na taifa kwa ujumla.
Baada ya kuwa tumepata nafasi ya kupata technical support kutoka kwa ndugu zetu wa China, tulifuata vigezo vyote kwa utaratibu wa kisheria na mpaka hapa tulipofika sasa tuko katika kazi za awali kabisa, ndio wameanza kazi nafikiri takriban miezi miwili mitatu, bado wako kwenye prosesi za awali.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi na wakazi wanaoishi katika eneo ulipo mgodi huo wamewashukuru wawekezaji hao kwa ushirikiano mkubwa wanaoonyesha tangu kuanza shughuli za ujenzi wa mgodi huo.
Wawekezaji hawa tumewapokea vizuri sana kwa kweli, tunashukuru kwa ujio wao na wanatuwezesha pale panapohitajika. Mpaka hatua hiyo wameshatuahidi kutujengea jengo moja lenye vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari Manyawa Rwamkoma.
Matarajio yetu hapa ni kupata maendeleo kutoka katika wawekezaji na kushirikiana na wananchi, hasa kwenye shule za msingi pamoja na hasa kwenye afya.
Anapata faraja kubwa kwa sababu unapokuwa na wawekezaji kwenye kata yako unakuwa umekuza ajira, uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia serikali inapata mapato.
Na jeshi la polisi kisiwani Zanzibar limewataka watendaji wa dawati la jinsia na watoto kufanya kazi kwa weledi na uadilifu ili kusimamia ipasavyo taarifa za watoto na kuzuia vitendo vya ukatili na udhalilishaji dhidi yao. Nuhu Stima anatupasha zaidi.
Ameyazungumza hayo mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi ASP Ali Mohamed Othman, ambaye pia ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto makao makuu ya jeshi la polisi Zanzibar, baada ya mafunzo yaliyodhaminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kuwajengea uwezo watendaji wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Unguja yaliyofanyika katika ukumbi wa chuo cha polisi Zanzibar. ASP Othman amewataka watendaji wa dawati la jinsia kuyafanyia kazi mafunzo hayo aliyopewa ili yaweze kuleta matokeo chanya katika jamii.
Kwa kipindi hichi kifupi tu tunathubutu kusema watendaji wa dawati mmepata elimu kubwa sana. Hakuna mtendaji wa dawati ambaye hajapata taaluma kwa sasa hivi. Na ukijumlisha na hii ambayo mnaipata leo ya mfumo, manake mtaenda kutoka mkiwa very competent, mnaweza sasa kufanya jambo lolote linalohusiana na mambo haya kwa sababu mna elimu ya kutosha. Wito wangu kwenu, jamii inawategemea, muende mkatoe huduma sahihi na nzuri, muende mkayafanye hayo.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Ahmed Rashid, ambao ndio wadhamini wakubwa wa mafunzo hayo, amesema lengo la mafunzo hayo ni kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa kesi za watoto ili kuisaidia serikali kuchukua hatua.
Madhumuni ya mfumo ni kutrace hii route yote ambayo ile kesi inapitia mpaka inapofungwa. Huu mfumo umekuja ili kuweza kujua hizi taarifa za udhalilishaji kwa ujumla wake, ili serikali iweze kujipanga vizuri zaidi juu ya namna gani ya kuchukua hatua. Kwa hiyo huu mfumo umetengenezwa kwa mashirikiano ya UNICEF at the global level, katika ngazi ya kimataifa, kwa ushirikiano na wadau wengine mbalimbali tu wakiwemo Save the Children na mashirika mengine.
Aidha, Rashid Ahmed amesema utekelezaji wa mfumo huo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo taasisi ya Save the Children unatarajiwa kuleta matokeo chanya katika kipindi hiki cha mwaka 2026.
Na hapa Zanzibar katika kuimplement tunashirikiana na Save the Children pia katika kushirikiana na serikali kutrain na kuroll out. Kwa hiyo matarajio ni kwamba ndani ya mwaka huu 2026 tutakuwa na pahala pa kushika. Bahati nzuri tushazungumza na vyombo vyote husika na tumefikia makubaliano, na ambapo panahitaji clarification zaidi tuko tayari kwenda kutoa clarification ili to take over.
Na kwa taarifa hiyo ndio tunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Hii ni habari njema kwa wakazi wa jiji la Mwanza na mikoa mingine. Uongozi wa shule ya Bismarck Pre and Primary School inakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2026 kuanzia ngazi ya awali hadi kidato cha 4. Shule zinafundisha masomo yote ya sekula na dini. Shule zipo katika mazingira tulivu yanayomwezesha mwanafunzi kukuza maarifa, ujuzi na fikra pevu. Shule ina walimu waliobobea na wazoefu katika ufundishaji kwa masomo ya nadharia na vitendo. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya taifa na imekuwa ikipata daraja A kwa miaka 10 mfululizo. Bismarck Pre and Primary School inapatikana kata ya Kirumba, barabara ya Mwaloni, na kwa upande wa sekondari shule inapatikana Nyakato jijini Mwanza. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Huduma ya usafiri ni ya uhakika na inapatikana kwa gharama nafuu. Tupigie 0762119753 au 0629781254. Bismarck Schools, knowledge and discipline. Nyote mnakaribishwa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa.
Vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimeudhibiti mji wa mashariki wa Uvira baada ya waasi wa kundi la M23 kuondoka katika mji huo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limetoa taarifa na kutuhumu muungano wa waasi wa AFC ambao ni muungano wa waasi wa mashariki mwa nchi hiyo unaolijumuisha kundi la waasi la M23 na wale wanaodaiwa kuwa wanajeshi wa Rwanda kwa kufanya uporaji ulioratibiwa katika mji wa Uvira kabla ya kuondoka katika mji huo. Jeshi la Kongo limesema kuwa takriban raia 20 waliohusika katika uporaji huko Uvira tayari wamekamatwa na kwamba wana kesi ya kujibu, huku jeshi la Kongo limetuma askari katika mji wa Uvira na maeneo yanayozunguka mji huo ili kuimarisha udhibiti na kulinda wakazi wa mji huo na mali zao. Jeshi la Kongo limeukomboa mji wa Uvira mwezi mmoja baada ya muungano wa AFC na M23 kuteka mji huo Disemba 10 mwaka 2025. Mji wa Uvira ni kitovu muhimu cha kibiashara karibu na mpaka wa Burundi ambao umekuwa ukitumika kama makao makuu ya muda ya jimbo la Kivu Kusini, ambapo waasi wa M23 walisonga mbele katika maeneo kadhaa ya jimbo hilo. Kwingineko, Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu ameonya kwamba vita vya Sudan vinaipeleka nchi hiyo kwenye uharibifu, huku akitaja mashambulizi ya mara kwa mara vikosi vya RSF dhidi ya miundombinu ya kiraia ya Sudan, ikiwa ni pamoja na bwawa la Merowe ambalo hutoa 70% ya umeme nchini humo. Baada ya zaidi ya miaka miwili ya mapigano makali kati ya jeshi la taifa na wanamgambo wa msaada wa haraka RSF, serikali ya Sudan imerejea rasmi mjini Khartoum, hatua ambayo Waziri Mkuu Kamil Idris aliitaja kuwa mgeuko muhimu katika safari ya taifa hilo. Kufuatia mapigano kati ya jeshi la taifa na RSF, idadi ya wakimbizi inazidi kuongezeka huku mauaji yakiripotiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Ikumbukwe kuwa mnamo Mei 21, 2025, jeshi la Sudani lilitangaza kurejesha udhibiti kamili wa Khartoum, likisema kuwa mji huo mkuu uko huru kutoka kwa RSF baada ya mapigano katika eneo la Salha kusini mwa jiji. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa, Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez ameahidi kufuatilia kwa kina sababu za treni mbili za mwendokasi kugongana kusini mwa nchi hiyo, ajali iliyosababisha vifo vya takribani watu 40, huku waokoaji wakiendelea kuchunguza mabaki ya treni hizo. Kufuatia tukio hilo, watu wengine zaidi ya 120 walijeruhiwa baada ya mabehewa ya treni iliyokuwa ikielekea Madrid kuacha reli na kuvuka hadi njia ya reli ya upande wa pili kisha kugongana na treni nyingine iliyokuwa ikisafiri kuelekea Adamuz. Kwa mujibu wa waziri wa uchukuzi Oscar Puente, nguvu ya mgongano ilisukuma mabehewa ya treni ya pili hadi kwenye tuta la udongo. Waziri huyo aliongeza kuwa wengi waliopoteza maisha na kujeruhiwa walikuwa katika mabehewa ya mbele ya treni ya pili ambayo ilikuwa ikisafiri kusini kutoka Madrid kuelekea Huelva. Hata hivyo, timu za uokoaji zilisema mabaki ya treni yaliyopinda na kuharibika vibaya yalifanya iwe ngumu kuwaokoa watu waliokuwa wamenaswa ndani ya mabehewa. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Shukran Nuhu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Bodaboda yagonga treni mkoani Tabora na kusababisha kifo cha mtu mmoja na mwingine kujeruhiwa. Bi Salima Labani, mkazi wa Lanima jijini Mwanza, waomba wadau kumshika mkono kumsaidia gharama za matibabu. Katika habari za kimataifa, jeshi la Kongo la ukomboa mji wa Uvira kutoka kwa waasi wa M23. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Insha Allah, panapo majaliwa kimaulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuleta kapu la habari, mimi Hilal Seif Riami nilikusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwe na wakati mwema usio na bugdha. Asante na kwaherini.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Hii ni habari njema kwa wakazi wa jiji la Mwanza na mikoa mingine. Uongozi wa shule ya Bismarck Pre and Primary School inakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2026 kuanzia ngazi ya awali hadi kidato cha nne. Shule zinafundisha masomo yote ya sekula na dini. Shule zipo katika mazingira tulivu yanayomwezesha mwanafunzi kukuza maarifa, ujuzi na fikra pevu. Shule ina walimu waliobobea na wazoefu katika ufundishaji kwa masomo ya nadharia na vitendo. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya taifa na imekuwa ikipata daraja A kwa miaka 10 mfululizo. Bismarck Pre and Primary School inapatikana kata ya Kirumba, barabara ya Mwaloni, na kwa upande wa sekondari shule inapatikana Nyakato jijini Mwanza. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Huduma ya usafiri ni ya uhakika na inapatikana kwa gharama nafuu. Tupigie 0762119753 au 0629781254. Bismarck Schools, Knowledge and Discipline. Nyote mnakaribishwa.